Karibu katika Bongo5 Makala, sura tatu za Harmonize ndani ya WCB. Ni miaka 4 sasa tangu msanii Harmonize awe chini ya lebo ya WCB. Kwa kipindi hicho chote ameweza kuonesha ufundi wa aina yake katika utunzi, kuimba na kutumbuiza. Ndiye msanii wa kwanza kusainiwa katika lebo hiyo na wimbo wake wa kwanza kutoka ni Aiyola. Kadri siku zinavyozidi kwenda amezidi kukua katika kiwango chake. Harmonize wa mwaka huu ni tofauti na yule wa miaka iliyopita na miaka mingine. Kutokana na ukuaji wake ambao unachangiwa na jitihada zake, ameweza kuonesha sura tatu ndani ya lebo hiyo. Karibu tuzifahamu sura hizo tatu za Harmonize ndani ya WCB. 1. Kolabo nyingi Afrika. Ukimtoa Diamond Platnumz, ni wazi Harmonize ndiye msanii anayeongoza kufanya kolabo na wasanii wengi wa nje, yaani wa kimataifa ndani ya WCB. Ameweza kuwashirikisha na yeye kushirikishwa. Hivi ndivyo msanii anakuwa na kipimo cha kukubalika na wenzie na si yeye kuwatumia kama njia ya kufikisha muziki wake mbali zaidi pasipo kuwasaidia wengine. Mwaka 2017 na 18 ameweza kufanya kolabo nyingi na wasanii katika nchi mbalimbali. Ameweza kufanya kolabo na Marina kutoka Rwanda, Yemi Alade kutoka Nigeria, Eddy Kenzo kutoka Uganda, Emma Nyra kutoka Nigeria, William Paul kutoka Kenya, Iyo kutoka Nigeria na Omakin kutoka Nigeria. Kolabo yake na rapa kutoka Ghana, Sarkodie DM Chick inaonyesha ni kiasi gani anahitaji kukua na kutangaza muziki wa Afrika. Hivi karibuni alipokuwa katika media tour nchini Kenya, Harmonize amesema imefika kipindi wasanii wafanye muziki kwa ajili ya bara la Afrika. Utakumbuka kabla ya kufanya ngoma na Sarkodie mwaka jana alitoa ngoma na Korede Bello kutoka Nigeria. Hivyo mwaka huu amepiga hatua moja zaidi ukiangalia uzito wa jina la Sarkodie na Korede Bello katika muziki wa Afrika. 2. Fedha. Diamond anamtaja Harmonize kama msanii mwenye fedha nyingi zaidi ndani ya WCB kwa sasa. Katika kipindi cha The Playlist kinachoruka Times FM, Diamond alisema kuwa Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao anajua wana fedha katika lebo yake. Hivyo akawa amethibitisha hilo ambalo lilikuwa likizungumziwa kwa muda mrefu. Naweza kusema kama wasanii wangu waliopo WCB, msanii mwenye hela ni Harmonize. Muziki wake una riziki kubwa, alisema Diamond. Hata hivyo Harmonize ameeleza kuwa ni kitu kizuri ila si vizuri kukaa kwenye media na kusema kuwa ana fedha, kwani anaimbia watu ambao wapo mtaani na wengine hata kula yao ni shida, hivyo kwa maana moja ama nyingine inapunguza mashabiki. Mimi sina pesa hizo, kidogo ninachokipata Mwenyezi Mungu ninashukuru, lakini mimi pia msanii nafanya show, hivyo kwa maana moja napata riziki, alisema Harmonize katika kipindi hicho. Harmonize anataja show zake kama sehemu ambayo inamuingizia fedha nyingi zaidi. Mfano ni show aliyofanya Kenya hivi karibuni ambayo alieleza kulipwa zaidi ya milioni 20. Pia anatarajia kuanza tour nchini humo, yaani nchini Kenya hivi karibuni, na mwezi wa 8 anatua nchini Marekani. Ameweka wazi kuwa YouTube ni sehemu ambayo inamuingizia fedha zaidi kwa kipindi cha miaka miwili, 2016 na 18. Ameingiza zaidi ya shilingi milioni 270. Kutokana na hayo yote kumepelekea kuibuka story huenda na yeye amewekeza ndani ya WASAFITV. Hata hivyo, alipoulizwa iwapo yeye ni miongoni mwa wamiliki wa WASAFITV, alisema si kweli, ila kila mmoja anayetazama ni mmiliki wa chombo hicho. 3. Kolabo na Diamond. Utakumbuka Agosti mwaka 2017 wasanii wote kutoka WCB walikutana katika ngoma moja inayokwenda kwa jina la Zilipendwa. Licha ya kolabo hiyo kuwa na wasanii kama Harmonize na Rich Mavoko walikuwa wameshamshirikisha Diamond katika nyimbo zao, huku ikimjumuisha Rayvanny katika orodha hiyo, ila yeye alishirikishwa na Diamond katika wimbo wa Salome. Hata hivyo, Harmonize amekuwa na bahati ya kipekee kwani ameweza kumshirikisha Diamond katika ngoma zake mbili, kitu ambacho hamna msanii wa WCB aliyekifanya hivyo. Wimbo wa kwanza ulitoka mwaka 2016 ambao ulikwenda kwa jina la Bado. Wimbo wa pili ni Kwangwaru, umetoka mwaka huu. Hizi ni nyimbo zenye mafanikio makubwa zaidi katika upande wa Harmonize. Kwa mfano, wimbo wa Bado ni wimbo wa Harmonize wenye viewers wengi zaidi katika mtandao wa YouTube. Hadi sasa una viewers milioni 18.3, wakati Kwangwaru ukiwa imefikisha viewers milioni 10 ndani ya mwezi mmoja. Kwa hayo machache ndio unaweza kumtazama Harmonize kwa sasa ndani ya WCB. Vitu hivyo vimemfanya kutazamwa kwa jicho la tofauti na wale mashabiki zake katika maana nzuri ya yeye kujijenga kimuziki na maisha ya kawaida. Asante kwa kuisikiliza Bongo5 Makala. Mimi naitwa Lati Latty. Asante kwa mwandaaji wa makala hii Peter Akaro.